Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, waheshimiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mamangu Dendego, meza kuu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wanahabari tuna furaha kwa sababu umetuheshimu, na kwa kuanzia tunaomba tukuahidi tutakuheshimisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiwa Ruvu ulipoenda kuangalia hali ya mto Ruvu, katika sehemu ya hotuba yako ulisema ufike wakati sasa viongozi mnywe sumu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wanahabari tunaomba usisitize tena viongozi wanywe sumu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, taifa letu lipo katika wakati mbaya sana wa kimazingira. Ripoti ya hali ya mazingira ya tatu ya mwaka 2019 inasema asilimia 63 ya ardhi ya Tanzania imeharibiwa. Ripoti hiyo inasema asilimia 16 ya nchi ya Tanzania sasa hivi ni jangwa. Ripoti ya hali ya mazingira ya mwaka 2018, ni ripoti ya serikali, inasema mto Ruaha, mto Ruvu, mto Malagarasi, mto Ruvuma na mito mingine yote, kama hatua za haraka hazitachukuliwa, sio tu tutavuna mabua, bali hatutakuwa na hata wakulia naye. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati nazungumza, kulia kwako ni video inaonyesha hali ya mto Ruaha Mkuu hivi sasa. Leo ni siku ya 130 mto Ruaha Mkuu hautiririshi maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wanahabari tuna wajibu na tuna kila sababu ya kutokukuachia wewe jukumu hili la kupambana dhidi ya uharibifu wa mazingira. Ndio maana mbele yako leo unakutana na wanahabari mashuhuri katika taifa hili. Kwa heshima yako, kwa ruhusa yako, naomba nikusimamishie mwanahabari Absalom Kibanda. Simama Makamu wa Rais akuone, ambaye ni mhariri tangu sisi tunasoma mpaka leo tumeingia kwenye habari, lakini ameamua aje ashirikiane na wewe kuhakikisha Tanzania angalau tunasonga mbele. Kulia kwa Kibanda yupo Maulidi Kitenge. Maulidi Kitenge wewe ni makamu mwenyekiti wa taasisi yetu, lakini wewe ni shahidi, ni Maulidi Kitenge aliyekwenda Ngorongoro. Namuona hapa kamishina msaidizi wa Ngorongoro ambaye kidogo amerukwa, Need Peace Wambuya, ungesimama makamu wa rais akuone. Aliona hali ilivyo Ngorongoro na akapaza sauti kushirikiana na wanahabari wengine, na tunashukuru serikali imechukua hatua na sasa hivi Ngorongoro inaendelea kupangwa vyema. Pembeni ya Kitenge yupo kaka yangu Balile, yeye ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri. Wahariri wote Tanzania, yeye ni mwenyekiti wetu. Nakushukuru kaka Balile. Pembeni ya Kibanda Yuko mhariri mwandamizi na mhifadhi Manyelele Jackton Nyelele. Kwa hivyo mbele yako tunafahamu kwamba ratiba yako ni ngumu, lakini ikikupendeza, ili ushinde vita tuliyotangaza, umetangaza vita Bagamoyo kwa maana ya Ruvu, ukarudia kutangaza vita tulipokutana Mbeya wakati tunazindua upandaji miti salama. Tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, shirikiana na wanahabari hawa, kwanza wapewe haki na nafasi ya kupata taarifa sahihi na kwa wakati. Lakini sisi MECIRA tumeamua tuanze tujaribu kuunganisha, na kama ulivyosema swala la mazingira ni swala lote, na ndio maana hapa katika hadhara hii inawezekana ikawa mara ya kwanza au ya pili tumekutanisha watu wa taasisi mbalimbali na wa vyama mbalimbali. Ametambulishwa hapa na naomba nimsimamishe kwa heshima pekee Mchungaji Peter Msigwa. Yeye sio tu mwenyekiti wa Chadema kanda hii ya Kusini, lakini amepata kuwa waziri kivuli wa mazingira, waziri kivuli wa maliasili na utalii kwa zaidi ya miaka 10. Nakushukuru Mchungaji Msigwa. Pamoja na Msigwa tumemwalika naibu waziri kivuli wanaohusika na mazingira na maji kutoka ACT Wazalendo, amefika hapa. Pamoja naye tumewalika watu kutoka ADC. Simameni makamu wa rais aone. Tunachojaribu kufanya, tunataka tukutengenezee daraja. Tunatamani siku moja kumuona Msigwa wa Chadema wakati anaomba kura anasisitiza upandaji wa miti kwa wapiga kura na waomba kura. Tunatamani siku moja tunapomwona mbunge wa Iringa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, wakati wanahamasishana kwenye matawi yao wanahamasisha na upandaji wa miti. Taarifa hii ya mazingira niliyorejea inasema pia mpaka sasa Tanzania kwa mwaka wastani wa hekta 469,000 za miti zinakatwa kwa sababu ya mkaa, kwa sababu ya kuni, kwa sababu ya kuuza mbao na kadhalika. Na taarifa inatuambia ili tujinusuru tunahitaji tupande miti wastani wa miti milioni 280 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 17 mfululizo. Sisi MECIRA, sisi wanahabari tunaonyesha utayari wetu kwa kukuomba leo Mheshimiwa Makamu wa Rais utoe neno. Mheshimiwa Makamu wa Rais, toa neno la kunusuru mto Ruaha leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa wazaa kwa mto Mlongo Ruaha kufikisha siku 130 hautiririshi maji. Na sisi MECIRA bila kupapasa maneno tunasema serikali na wataalamu wanaidanganya serikali. Wataalamu wanathibitisha, wanasema mto Ruaha unafikisha miezi 4 kwa mwaka ukiwa mkavu. Si kweli. Mto Ruaha unaweza kutiririsha maji mwaka mzima. Nazungumzia mto Ruaha mkuu. Kwa nini nasema hivyo makamu wa rais? Kwa sababu mto Ruaha mkuu unategemea aina mbili za vyanzo vya mito. Aina moja ni mito inayotiririsha maji mwaka mzima, ipo inaonekana ile pale. Aina ya pili ni mito inayotiririsha maji kwa msimu. Ni kweli hauwezi kutiririsha maji mto Ruaha mwaka mzima katika ukubwa sawa, lakini unaweza kutiririsha maji mto Ruaha kwa nafasi ndogo. Mheshimiwa Rais, kulia kwako video inaonyesha maporomoko ya maji yanayotoka kwenda kwenye mto Ruaha. Bahati mbaya maji yale hayafiki kwenye mto Ruaha. Katikati hapo yamezuiwa na watu ambao pengine ndio walishauri wenye sumu. Sisi wanahabari tunakuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko tayari kukusaidia katika mapambano haya ya kuhakikisha tunalinda, tunahifadhi na tunatetea rasilimali. Na nimetoa mfano mdogo kuhusu Ruaha. Hiyo ndio mto Ruaha. Kule ni juu inapotoka maji. Maji yapo. Mto Ruaha unashuka mpaka chini, maji yote Tawanywa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba sana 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 tusaidie kuhakikisha wasimamizi wanaotumwa kusimamia mito hii wanatimiza wajibu wao. Leo ukienda Ruaha hifadhini utasikitika kuona viboko wanagombea mchanga, si maji, lakini maji yale pale unayaona, maji yamezuiwa na wakubwa. Sasa sisi tunaamini wakubwa Tanzania mpo watatu. Yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huko wewe na yuko Waziri Mkuu. Hatuamini kama nyinyi watu watatu mkiamua mto Ruaha utiririke mkashindwa, utatiririka. Lakini nyinyi watu watatu msipotia nguvu mamlaka za dola, msipotia nguvu TFS, msipotia nguvu TANAPA, Ngorongoro, hata ashuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mto Ruaha kutiririka. Kwa hiyo tunakuomba Makamu wa Rais, sisi wanahabari tumejipanga kweli kweli. Tumejipanga kushare na wao taarifa ambazo watendaji wako hawawezi kusema. Tumejipanga kushare na wao video ambazo watendaji wako hawawezi kusema. Wanaweza wasiweze kusema kwa kweli, pengine kwa itifaki. Lakini sisi kama wanahabari, watu ambao wanaweza kusema nyekundu ikawa nyeupe na nyeupe ikawa nyekundu, kama ambavyo tumetumika tukahamasisha watu wa Tanzania kuhusu corona. Leo kila mtu anajua kusanitize, leo kila mtu anajua kuchanja. Kama ambavyo tumetumia kalamu zetu kuelimisha watu kuhusu malaria, kama ambavyo tumeelimisha watu kuhusu maradhi mengine, ukimwi na kadhalika, tunaweza tukashirikiana na wewe kunywa sumu uliyosema wenyewe Bagamoyo. Mheshimiwa Rais, mimi kazi yangu ilikuwa ni kutoa salamu. Salamu zetu sisi MECIRA zimegawanyika kwenye mafungu kadhaa. Kwa heshima na taadhima, naomba uniruhusu, maana kuna wakubwa na wakubwa. Mimi nina wakubwa wangu kwenye habari. Naomba uniruhusu nimuinue mkubwa wangu kwenye habari, mwenyekiti wetu wa jukwaa la wahariri, atuonyeshe ni kwa namna gani ukiamua wewe, akiamua rais na waziri mkuu, mto Ruaha unaweza kutiririsha maji. Kaka yangu Dalile, katika dakika zangu ambazo nimepangiwa, naomba tafadhali tusaidie. Karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mkuu wa Mkoa, itifaki imezingatiwa. Nitazungumza kwa ufupi sana, lakini kwa uchungu kidogo. Kama alivyosema MCHANGE, mwaka 1974 bonde la mto bonde la Ihefu, lile bakuli la ardhi oevu kuwa na ukubwa wa square kilomita 83. Square kilomita 83. Leo niliposimama hapa ninazungumza, limepungua, limebaki square kilomita 10 mpaka 15. Linapunguaje? Wapo wakulima wanasogea katikati wanalima, wapo wafugaji wanaingiza ng'ombe, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ng'ombe wakikamatwa, ng'ombe mmoja faini yake ni shilingi 100,000. Sikitiko makubwa, ikitolewa control number inaweza kulipa ndani ya sekunde 20. Lakini ng'ombe hawa wakakamatwa wakaamua wanadishe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, haijulikani natoka wapi. Faili linajiitisha lenyewe kwenda Mahakama Kuu kukata rufaa, faili linakata rufaa lenyewe. Ndugu zangu polisi hapa wanavizia kumkamata mtu ambaye amepewa kazi ya kunadisha ng'ombe. Lakini kuna jingine Roho Mtakatifu kanijia sasa hivi niliseme. Naibu waziri anapiga simu kuelekeza ng'ombe waachiwe. Sijui kama imeingia mioyoni mwenu. Na hawa ng'ombe wakikanyaga bonde la mto Ihefu, bonde la Ihefu, ina maana ile ardhi oevu wanaikandamiza, inakuwa ngumu kama bati, mvua ikinyesha maji yanapita yanaondoka zake.
Kwa hiyo katika hali yoyote, bonde hili la Ihefu ambalo linapokea mito 26 na kutiririsha mto mmoja wa Ruaha Mkuu, hakuna linavyoweza kuhifadhi maji. Mwaka 1994 kwa mara ya kwanza mto ulikauka. Mnakumbuka kilichofuatia mwaka 95. Tulipata mgao wa kwanza wa umeme, tukaenda kuomba IPTL ndo wakaingia kuzalisha megawati 100. Mnakumbuka kashfa ya IPTL ilivyotusumbua. Mwaka 2005 kwa mara ya tena mto ulikauka. 2006 tukaingia kwenye kashfa ya Richmond na Dowans. Mnakumbuka tulipofikia. Mwaka 2008 serikali ikaamua kutoa government notes namba 28 kwamba iongeze ukubwa wa mbuga ya Ruaha kulinda vyanzo vya maji. Ni kweli maji yakaanza kurudi, lakini vigingi havikuwekwa kwa miaka 14. Mwaka huu ndo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesimamia, na tumshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye anasimamia hii kazi. Vigingi vimeanza kuwekwa, angalau vimefikia 45%. Lakini kwa masikitiko makubwa kuna ranchi ya Usangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hii ranchi ya Usangu ukiuliza wanakuambia hawajui nani anayemiliki. Lakini sisi tunafanya habari za uchunguzi. Inamilikiwa na familia 12. Na hizi familia wamo majaji, wamo wabunge, wamo mawaziri. Haya tunayasema, majina tunayo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakukabidhi. Na tunajua wasaidizi wako haya hawawezi kusema. Na hapa hapa tunaposema kuna wenzangu wameniambia sema taratibu, maana waliosema hawako duniani. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu anatulinda zaidi. Lakini kwa masikitiko makubwa zaidi, hii ranch ilikuwa imeondolewa na government notes namba 28 kwenye hili eneo, maana ni shingo inayotumika kuingiza ng'ombe kwenye bonde la Ihefu. Ila makubaliano ya mawaziri wanane, Mheshimiwa Makamu wa Rais amerejesha hii ranch, ambayo kila ukiuliza wanasema hatujui ni nani. Ni familia 12, orodha inafahamika, ipo, viongozi wa ulinzi na usalama wanayo. Sasa tulisema kama hawatakukabidhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba kujitolea nitakukabidhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii si vita ndogo. Hawa askari wa Ruaha, kuna picha ukiziona hapo, sijui kama itakuja haraka haraka, wanapambana na majangili wa samaki. Majangili wa samaki wanaingia, wanatatu, ile bonde oevu, wakishachimba samaki wanakutana nao hivi hivi, wanachota kwa chepe. Sasa bodaboda moja akisafirisha samaki ipo shilingi 300,000 kwa siku. Kwa hiyo kuna bodaboda nyingi sana zinaingia, lakini ukiangalia wakubwa ambao wananunua hizi bodaboda ni wanasiasa, ni miradi yao, wanavuna samaki. Hizi familia 12 zina pesa, sisi tunaendelea kuteseka. Umuhimu wa mto Ruaha hauwezi kusisitizwa zaidi, kwa sababu ndio unaojaza bwawa la Mtera, ndio unaojaza bwawa la Kidatu, na ndio unaojaza 25% ya bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki hii anakwenda kuzindua kujaza maji. Sasa kama tumekaa siku 130 bila maji, akizindua ilikuwa inakadiriwa kwamba litajaa katika misimu miwili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuhakikishia kwa hakika halitaweza kujaa. Halitaweza kujaa. Sasa tunao uamuzi wa kufanya mambo mawili. Moja, hii ranch kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, familia 12 haziwezi kulitesa taifa zima. Wapo watu na askari walikufa vitani wakati vita ya Kagera ya kupambana na Idi Amin. Ni wengi sana. Kwa hiyo hiyo sehemu ya sumu, basi hizi familia zitangulie kunywa sumu, Watanzania wapone. Lakini pia serikali imefanya utafiti na Benki ya Dunia ikasema jinsi ya kulinda bonde la Ihefu ni kujenga tuta wanaita wia katika eneo la Ngiriama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa masikitiko makubwa, hizi fedha zipo kwenye akaunti ya wizara ni mwaka wa 6 sasa, ili tuta halijengwe. Kwa nini halijengwe? Tuta hili likijengwa eneo la Ngiriama, ina maana maji yataanza kupanda yenyewe, hao wakulima wenye mashamba yao kule yatamezwa automatically, taifa litapona. Ng'ombe hataweza kuingia kwenye kina ambacho kina mita 20 kwenda chini, lakini wanatembeza pesa, Mimi hawajawahi kunipa, lakini nasikia wanazitoa. Wanatembeza pesa yoyote anayotaka ili tuta lijengwe. Kuondoka duniani sio kazi ngumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuombe tulijenge ile tuta, mashamba ya mezwe, ng'ombe washindwe kuingia, taifa letu lipone, tuweze kujaza maji, tuzalishe umeme, nchi yetu iwe na viwanda vya kutosha. Najua wapo wanaoniangalia kwa sura ya kwamba huyu kwa nini? Kwa nini ana roho mbaya hivi? Hazidi familia 30 zinazolima sana pale, na mashamba makubwa ni matatu. Ukiruka kwa ndege, hayo matuta ya bandia aliyokuwa anasema MCHANGE, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utashangaa. Mtu anachepusha mto mzima, anaupeleka anapotaka yeye, ili usiende kwenye ile bakuli la mto Ihefu, la Ihefu ambalo linapokea mito 26, linahifadhi maji kwa mwaka mzima na linatoa mto mmoja tu wa Ruaha Mkuu. Ndio ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba maji yanaingia mito 26, lakini ndio ni mmoja tu, mto Ruaha Mkuu. Kwa hiyo huo mto ulivyo na hiyo michanga unayoiona ni kwa sababu ya kilimo ambacho wamekwenda kulima katikati ya bonde la mto Ihefu. Umekauka, viboko wanakufa, wanyama wanakufa, kimeta kinaua viboko. Kwa kweli sisi wanahabari tulipofika pale tukasema mara zote tumekuwa tukiandika, sasa tuandike na kusema. Tukuombeni sana kwa heshima na taadhima, hizi familia 12 ziachie ranchi ya Ihefu. Government Notes namba 28 ifanye kazi kama ilivyopitishwa, na ile uia lijengwe, tuta likishajengwa basi mashamba yatamezwa na mgogoro utakuwa umekwisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana na asante kwa kunivumilia.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyosema kila mkubwa na mkubwa wake, wewe mkubwa wangu, na amethibitisha kwa vitendo kama ni mkubwa wangu. Sisi serikalini mna jeshi, tunaliona, tunakuongezeeni jeshi zuri la kushinda haya mapambano, jeshi la kalamu, jeshi ambalo linaweza likatengeneza picha kwenye kalamu, likaandika ujumbe, akausoma mtu ambaye hajamuona aliandika, akaelewa na akachukua hatua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sina mengi, hiyo ndio ilikuwa salamu yetu Mesila. Asanteni sana kwa kunisikiliza.